Bana, kumbe bibie Zuchu bado ana vita vya chini chini kwenye familia ya Diamond Platnumz, sema anajikaza tu, hakuna namna. Unafahamu pale unapolitaka jambo lako lazima tu zibe masikio, mengine hayo yaweze tu kupita huko, wewe uendelee kufocus na ile jambo ambalo unaona kabisa kwa upande wako linafaa. Na hapa ndipo tunapoupima ama tunapojua nini maana halisi ya upendo wa kweli. Unafahamu upendo wa kweli, hata kama watu wakucheke kuwa na huyo mtu, hata kama watu wakuseme, hata kama familia ikukatae, lakini as long as wewe na mtu wako mmekubaliana na mna amani na mahusiano yenu na familia yenu, basi haina haja ya kuyasikiliza hayo mengine. Awali ndo tulikuwa tukisikia habari hizi ama mambo mengi sana kwenye familia ya Diamond Platnumz kwenda kwa Zuchu. Wengi walikuwa wanasema kwamba familia ya Diamond Platnumz haimpendi Zuchu. Yes, wanatamani awe na mwanamke mwingine, wanahisi kwamba Zuchu si mwanamke sahihi kwa Diamond, lakini pia hawaendani na kadhalika. Na ndio maana hata nyimbo nyingi ambazo Zuchu amekuwa akiziimba kwa sasa kuna vijembe vingi ndani yake, akiwasihi ama akiwataka watu watulie, kwa sababu wale wote wanaosema hawaendani, yeye na mpenzi wake wanaendana kweli kweli. Kwa hiyo hayo maneno mengine ni kama tu kelele bana za mbweha tu. Kwa hiyo yeye hazimpunguzii mwendo na kadhalika. Sasa limeibuka jambo ati inadaiwa kwamba kutoka vyanzo vya habari makini kabisa, watu wa karibu wa familia na Diamond Platnumz wameweza kupenyeza nyepesi nyepesi kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Diamond Platnumz ama familia ya Diamond Platnumz na bibie Zuchu. Kumbe hivi vyote tunavyoviona vinavyoendelea kati ya Zuchu na Diamond ni kwamba bibie Zuchu anapigwa vita bado na familia. Yaani kuna drama za chini kwa chini familia inajaribu kuzionyesha kwenda kwa Zuchu, wakihisi kwamba huenda Zuchu atatikisika nini nini, lakini bado jamaa amezidi kung'ang'ana, ama tuseme bidada amezidi kung'ang'ana. Unafahamu wanawake wengine wote wa Diamond Platnumz waliopita, wengi walikuwa wanasema kwamba walikuwa wameshindwa kuvumilia timbwili ama vituko, kwanza kabisa vya Diamond Platnumz, lakini pili vya familia. Unajua bora hata upambane na yote, lakini sio kupambana na wanafamilia. Yaani ukichukiwa na familia hata ufanyeje, yani mahusiano hayatakuwa na amani. Labda tu uzibe tu masikio hivyo, yani ujifanye mjinga, lakini kama ni mtu ambaye kweli kabisa utaruhusu ya kuumize, ni atakuumiza we na yataendelea kukuumiza kweli kweli. Sasa bibie Zuchu kumbe bado anaendelea kuruka viunze vingi, na ndio maana hata Mange wa Kimambi huwa anasema kwamba bibia anajipendekeza, yani kuna namna tu yani anajipendekeza pendekeza sana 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 sana, na ndio maana anamuita king'ang'a. Watu wanajifikiria hivi kweli kwa miaka yote hiyo kweli Zuchu ama Diamond Platnumz atulie tu na Zuchu bila kuwa na wanawake wengine, kwa sababu si kitu kirahisi ama si kitu ambacho kilikuwa kimezoeleka kukiona kwa wanawake wengine ama kwenye mahusiano mengine ambayo yamepita. Sasa hili limekuja kutokea bana, si maneno yangu bali yameandikwa huko, yameandikwa andikwa huko kupitia kwenye kurasa mbalimbali ama kurasa ambayo nimeziona pia kupitia page mbalimbali huko mtandaoni, kwenye mtandao wa Instagram watu wameweza kuposti, nami nikaona ngoja nilipitishe hapa tuweze kujadili, huku Esma akitajwa, Mama Dangote pia akitajwa kwamba ni wasambaratishaji maarufu kweli kule ambao hawamtaki Zuchu pale kwenye familia ile, ama hawamtaki bibie Zuchu aweze kuwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukiona kwamba wamesambaratika, wametofautiana kidogo, jua kwamba ni familia ndo ambayo imea plan ama imechonga hayo mambo, lakini baadaye wanakuja wanajirudi na mambo mengine kuendelea. Kumbe ndio maana hadi sasa hivi ndoa haipo, sababu sasa hata kama Diamond Platnumz anataka kuoa, ataoaje ikiwa familia haina amani na mwanamke ambaye anataka kumuoa? Mwisho wa siku ndo ndoa inafungwa, mama hayupo, bana, mawifi hawapo, madada hawapo. Sasa inakuwaje hiyo ndoa? Ni lazima tena itakuwa ni habari mojawapo ambayo itatrend kweli kweli. Sasa kuna hii hapa ambayo imeandikwa, yani hizo story ambazo sasa zimepenya penya mpaka kutufikia. Kuna huyu hapa ambayo ni message ambazo zilikuwa zimeandikwa kwamba za ndani, Zuchu penzi limekolea kwa Dai, ila kwa mama mkwe hataki hata kumsikia. Wamempiga matukio chini kwa chini, ila kagoma kumwacha bwana. Unaambiwa familia ya Dai wamenyooka, Mzanzibari kakamatia kila kona. Sasa hivi wamerudi kwa Aliyah wao. Juma Lokole alikuwa kutwa kumposti Zuchu, kapigwa marufuku, sasa hivi hamposti hata kwa bahati mbaya. Alafu kumbe Esma ndo alikuwa anampenda, alikuwa anampeleka yule shoga yake Priska Kisuda kwa Dai. Analiwa kwa siri. Zuchu alikuwa yani akajua, ndo ukawa ugomvi ulikolipuka upya na mambo yakafika kwa Jux, bibi akaachwa. Kweli nimeamini bunge lako haliogopi huu mbea, nimeambiwa na mtu wa karibu kabisa na familia ya Dai. Huyu mtu ambaye amevujisha hii ni kwamba ameambiwa na mtu wa karibu kabisa na familia ya Diamond akidai kwamba Zuchu amekamatia kila kona kwa Diamond Platnumz, ila ni kwamba tu Mama Dangote ambaye ni mkwe sasa hataki hata kumsikia, na tayari wameshampiga matukio ya chini chini kila kona huko, lakini bwana amekaba, bana bibie, tuseme bibie amekaba kweli kweli, yani amegoma kumwachia bwana. Yani familia ya Dai wamenyoka, hawamtaki kabisa Mzanzibari ambaye ni Zuchu, lakini Zuchu amekamatia kila kona, hataki kumwachia bwana. Na wanadai kwamba inadaiwa kwamba familia ama hawa familia ya Diamond Platnumz wamerudi kwa Aliyah. Unafahamu Aliyah kuna kipindi alipotea hapa kweli kweli, watu wakadai na mimba ya Diamond nini. Sasa hivi amerudi tena usafini. Sasa watu wanajiuliza kwamba huyu tena alikuwa asimu wa Zuchu, amerejea tena, mambo yatakuwaje? Kwa hiyo mara baada ya kumuona amerudi, wanaanza tena kumwekaweka karibu ili Dai aweze tena kutembea naye na kadhalika. Na mtu ambaye alikuwa anamfagilia sana Zuchu ama mahusiano Diamond na Platnumz na Zuchu ni Juma Lokole, lakini kama unavyomwona Juma Lokole siku hizi ni amepoa mpaka anaboa. Yaani ni kwamba hata kuwaposti posti tu, kuwashobokea shobokea Zuchu na Diamond, au hata kumposti posti Zuchu kupitia peji yake, ni kwamba ati kumbe tunaona hayo yote ni kwamba Juma Lokole amepigwa marufuku, kapigwa kabisa marufuku sasa hivi kumposti hata kwa bahati mbaya tu kwenye peji yake hamposti. Lakini pia Esma Platnumz ametajwa kwamba ndiye kivuruge wa kwanza kabisa, kwamba alipeleka mdada kwa Diamond na Diamond akawa anatoka naye kisiri, Zuchu akajua, vurungarati ndo likaanza hapo, mambo yakawa si mambo, unaambiwa. Kwa hiyo mambo yakawa si mambo. Kuna kipindi Zuchu kumbe alikasirika kwa sababu ya Diamond Platnumz kuwa na huyo msichana ambaye ilisadikika Esma Platnumz ndiye ambaye amempeleka. Kwa hiyo kumbe kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea lakini hatuyafahamu. Yes, hatuyafahamu, lakini Zuchu kusema kweli anapitia wakati mgumu sana. Kwa wale ambao wanampenda bibi Zuchu, ndo wakati wa kumwombea sana. Lakini mimi ninachokiamini ni kwamba kuna namna tu, yani inabidi ukae katika kile ambacho unakiamini. Yes, kwa hiyo yani yetu tuzidi kumwombea Zuchu kwa sababu kama wako wamekaza, unajua hata kama ukiolewa hakuna amani hapo. Ni sawa utakuwa na mume wako, ni sawa utakuwa na mji wako, lakini kama tunavyojua familia ya Diamond haikauki kwenda pale kwa Diamond. Sasa sijajua Diamond haishi wapi na mke wake. Na kama ndo tayari mambo yameanza hai hivi, sidhani kama kuna ndoa tena, kwa sababu kama kweli ingekuwa ndoa basi tayari wangeshafunga, kwa sababu tetesi hizo tayari zilishasikika kitambo, na kwamba ati bibi Zuchu tayari ameshaposwa ni vitu ambavyo tumevisikia kitambo sana. Sasa ni mahali gani wewe utolewe muda mrefu mwanamke asiolewe na vitu vingine kama hivyo? Kweli kabisa huenda kuna kizuizi, iko kizuizi ni kutoka kwa wakwe. Kumbe Zuchu jamani, amesharuka viunzi vingi kweli kweli. Yani Zuchu kuna namna na struggle kweli kweli, lakini yote ni kuonyesha ule upendo halisi kwa Diamond wake, kwa sababu ni kweli hata Zuchu anapigwa sana matukio, mambo mbalimbali tunayoyashuhudia na tusiyoyashuhudia, mengi huwa yanatokea, lakini bado Zuchu ameendelea kuwepo mpaka wamemtunga jina na kumuita King'ang'a, lakini bado yupo. Kumbe kuna vitu vingine nyuma ya pazia ambavyo vipo kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Bana ni kama wanamchukia hivi Zuchu, na sasa hivi wanahamisha tena majeshi kwa Aliyah. Sielewi ni kwa nini hawamtaki Zuchu, hadi sielewi shida ni muonekano ama shida wanamuonaje sijui, kwa sababu Zuchu ni kwamba si kwamba ni mtu ambaye atamtegemea Diamond Platnumz kivi. Diamond labda hataki tu kumsupport Zuchu, lakini unafahamu Zuchu ni mtu ambaye ana pesa zake. Yes, tayari ana pesa zake, sio kwamba hata kama leo kesho atoke WCB si kwamba atadrop kabisa. Yani ataanguka, bado kuna namna atanyanyuka, bado kuna namna ataendelea kusonga mbele. Wewe una ushauri gani kwa Zuchu katika hili ambalo limetokea hapa? Hebu achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Hii